Jana tumeshuhudia mechi mbalimbali katika ligi tofauti tofauti duniani. Tukianza na ligi kuu ya nchini Tanzania, ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Ilipigwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Ken Gold dhidi ya Namungo Football Club. Huu mchezo bwana ulikuwa na maajabu yake kidogo. Ndani ya dakika 9 Ken Gold alikuwa ashafunga magoli mawili dhidi ya Namungo. Goli la kwanza wakifunga dakika ya kwanza ya mchezo na goli la pili wakifunga dakika ya 9 ya mchezo. Namungo dakika ya 24 ya mchezo wakasawazisha goli la kwanza. Dakika ya 34 ya mchezo Namungo akasawazisha kwa kuongeza goli la pili. Namungo akaongeza goli la tatu baada ya kupata mkwaju wa penalty katika dakika ya nyongeza baada ya 90 dakika za kuhesabu kumalizika. Ilikuwa mechi fulani hivi ambayo mwanzo ilikuwa inaonekana kama Ken Gold wameshaiwin, lakini kilichokuja kutokea ni comeback ya ajabu kwelikweli. Namungo waliibuka na ushindi wa goli 3-2 katika mechi dhidi ya Ken Gold. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya JKT Tanzania dhidi ya Mashujaa Football Club. Ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Tuangazie huko EPL Premier League. Kulikuwa na mchezo kati ya Brighton dhidi ya Crystal Palace. Crystal Palace wameibuka na ushindi wa goli 3-1. Manchester City dhidi ya Manchester United. Hii ni Manchester Derby hii. Manchester United wamefanikiwa kuwafunga Manchester City goli 2-1. Nowadays Manchester City imekuwa ni timu ya kujipigia tu. Katika michezo 11 ya mwisho ambao Manchester City imecheza katika ligi mbalimbali, ni mchezo mmoja tu ambao walishinda katika mchezo 11. Kwa hiyo Manchester City wana wakati mgumu sana kweli kweli. Chelsea wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1 katika mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Brentford. Japo Chelsea walipata red card, lakini haikuwazuia wao kupata ushindi katika mechi ya leo. Wanazidi kujihakikishia nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza, wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 34, huku nafasi ya kwanza akiwepo Liverpool mwenye alama 36, lakini Chelsea wamemtangulia mchezo mmoja. Nafasi ya tatu ni Arsenal wakiwa na alama 30, huku nafasi ya nne ni Nottingham Forest wakiwa na alama 28. Manchester City wako nafasi ya tano wakiwa na alama 27. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Southampton dhidi ya Tottenham Hotspur. Tottenham waliibuka na ushindi mnono wa goli 5-0. Tuangazie moja kwa moja katika ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga, ambako kulikuwa na mchezo kati ya Atletico Madrid dhidi ya Getafe, mechi ambayo ilimalizika kwa Atletico Madrid kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Deportivo dhidi ya Athletic Club, mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, huku Real Sociedad wakiumana na Las Palmas, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Villarreal dhidi ya Real Betis, Real Betis waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Barcelona dhidi ya Leganes, Leganes bwana wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 wakiwafunga Barcelona nyumbani kwao. Ni wakati mgumu kidogo ambao Barcelona wanajiwekea baada ya kushindwa kupata ushindi katika mechi hiyo dhidi ya Leganes. Kwenye msimamo wa ligi Barcelona bado wako top namba moja kabisa wakiwa na alama 38 katika michezo 18 waliocheza, lakini nafasi ya pili iko Atletico Madrid ikiwa na alama hizo hizo 38, lakini wao wakiwa wamecheza michezo 17. Kwa hiyo wanazidiwa mchezo mmoja tu na klabu ya Barcelona. So kama wataweza kushinda kiporo hichi moja kwa moja watakaa katika kilele cha ligi kuu ya nchini Uhispania. Nafasi ya tatu ni Real Madrid ambao wana alama 37 katika michezo 17 waliocheza. Wako nyuma kwa mchezo mmoja nyuma ya mahasimu wao Barcelona. So kama watashinda mchezo huo wa kiporo, na wao watapanda juu, watakuwa nafasi ya pili huku Barcelona ikishuka katika nafasi ya tatu na watakuwa wanazidiwa na Real Madrid kwa alama 2. Ni wakati mgumu sana wamejiwekea baada ya kushindwa kushinda mechi dhidi ya Leganes. Nafasi ya nne ni Athletic Club wenye alama 33 katika michezo 18 waliocheza, na nafasi ya tano ni Mallorca ambao wamecheza michezo 18 na alama 27. Tuangazie German huko Bundesliga ilichezwa michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya FC Heidenheim dhidi ya VfB Stuttgart, mchezo ambao umemalizika kwa VfB kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Dortmund dhidi ya Hoffenheim.
Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. RB Leipzig wakipiga na Frankfurt, RB Leipzig wameibuka na ushindi wa goli 2-1. Tukiangazia Italia, huko Serie A kulikuwa na mchezo kati ya Lecce dhidi ya Monza, mechi ambayo imemalizika kwa Lecce kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Bologna wakipiga na Fiorentina, Bologna wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Parma dhidi ya Hellas Verona, Hellas Verona waliibuka na ushindi wa goli 3-2, huku Como dhidi ya Roma, Como akifanikiwa kumpiga Roma goli 2-0. Milan dhidi ya Genoa, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Tukiangazia huko France Ligue 1, kulikuwa na michezo kadha wa kadha. Mchezo wa kwanza kati ya Montpellier dhidi ya Nice, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Brest dhidi ya Nantes, Brest wakiibuka na ushindi wa goli 4-1. Le Havre dhidi ya Strasbourg, Strasbourg waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Lens dhidi ya Angers, Lens waliibuka na ushindi wa goli 2-0, huku PSG wakipiga na Lyon, PSG waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Tukiangazia michuano ya CAF Champions League, kulikuwa na mchezo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Raja Casablanca, moja ya mchezo mkubwa kweli kweli katika CAF Champions League, mechi ambayo ilimalizika kwa Mamelodi kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Raja Casablanca. Djoliba AC dhidi ya Sagrada Esperança, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Tuangazie CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika. Kulikuwa na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien, mechi ambayo ilimalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 2-1. FC Bravos dhidi ya CS Constantine, Bravos waliibuka na ushindi wa goli 3-2. RS Berkane dhidi ya Stade Malien, RS Berkane waliibuka na ushindi wa goli 1-0. USM Alger dhidi ya ASEC Mimosas, USM Alger waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Black Bulls Maputo dhidi ya Enyimba, Black Bulls waliibuka na ushindi wa goli 3-0, huku Zamalek wakipiga na Al Masry, Zamalek waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Huu ndio msimamo wa kundi A, kundi la Simba Sports Club katika kombe la shirikisho barani Afrika baada ya mechi ya jana ambayo Simba Sports Club walishinda kwa goli 2-1. Nafasi ya kwanza iko CS Constantine wakiwa na alama 6. Simba Sports Club iko nafasi ya pili ikiwa na alama 6 vile vile. FC Bravos iko nafasi ya tatu na alama 6 na CS Sfaxien ndo inashika mkia ikiwa na alama 0. Timu tatu zote zinalingana point aisee. Hii ni moja ya kundi gumu kweli kweli, moja ya kundi gumu linaogopesha, linatisha. Hapa inatakiwa Simba Sports Club kila mchezo unaokuja mbele yake hakikisha anaondoka na alama 3 muhimu, ndio pona pona ya Simba Sports Club. Jana zilipigwa mechi nyingi kweli kweli. Ni mchezo gani ambao ulikufurahisha zaidi katika siku ya jana? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Nikuombe tu uendelee kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.